Jirani hata kwa jamaa, basi haina shaka. Hata jina lake kama nani anaweza kutoa taarifa. Kwa njia hiyo kwa jomba. Eh, njia hiyo.
Jamani, kama umeshaona basi nenda.
Njia hiyo kuna mama, njia ile kule, ile njia ile.
Dada, unaenda unaangalia.
Pita kama njia hapa, pita kama njia. Wengine wapita naye mfahamu atasema ni ndugu yako, tunaendelea. Dada, ukijelewa.
Nimepewa taarifa nikiwa ofisini kwa kuna mtu amefariki maeneo haya. Tumekuja hivi hapa tunasubiri askari ambao washapewa taarifa waje washughulikie, na baada ya hapo kama unavyoona watu wanapita kutambua mwili. Mambo mengine yataendelea baadaye baada ya kutambua mwili.
Mpaka sasa kituo ambacho kinaendelea, hakuna mtu ambaye ameshajitokeza kusema kama anamfahamu au la.
Hakumfahamu, anamfahamu, ni mfanyabiashara. Hata mimi mwenyewe namfahamu, namuona hapa hapa, lakini huwezi kujua mtu ni nani au wapi. Ile katika shughuli zangu za utendaji nikipita na mimi namuona hapa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, huwezi ukajua kwao ni wapi na ndugu zake ni kina nani.
Labda kwa jina na mahala anapokaa.
Ajira ndio imekuwa tabu. Unajua kama mnavyokutana kwenye watu wengi kama hapa, jina kidogo inakuwa shida kulipata. Huyu atakuta jina la kiutani Ronaldo, huyu nani, lakini sio jina lako asilia.